Ilman, yoyote yule ambaye mwenye kutafuta elimu, liyujaria bihi lulama, ili awe na challenge juu ya wanazuoni, ili angalau naye aonekane msomi. Akisema fulani, fulani bana hapa kakosea, lao angesema hivi, wakadha wakadha wakadha. Ndio jamii yetu leo ilivyo hivyo. Au liyumaria bihi sufaha, au anasoma la kilengo ili apate majority, aonekane kwamba yeye ni mwanachuoni mkubwa. Au liyasrif bihi wujuhu nnas ilayhi, au anasoma ili watu wamtazame wamwone kwamba yeye ni mwanachuoni, yeye ni alim, yeye ni mjuzi. Adkhalahu Allahu nar yauma alqiyama, Allah anamuingiza katika moto siku ya Kiyama. Kuna watu ndugu zangu walosoma dini katika migogoro hii leo, unaona kwenye mitandao dunia inakwenda kundi hili, kundi hili, kundi hili, katika makundi kila mwanachuoni anataka kuonyesha kwamba fulani hafai. Unatumiwa kwa siku klipu zaidi ya 5, huyu amemrudi huyu, huyu kamsema huyu, huyu kamsema huyu. Ndugu yangu katika imani, yatosha umashuhuri na umaarufu. Ni Allah anamnyanyua anayemtaka, Allah anampa izza na kumnyanyua anayemtaka. Ndio maana Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa rusulan lam naqsusum alayk, e Muhammad, kuna mitume ambao sisi tumekutajia, naam, wako zaidi ya 125,000 na zaidi, ambao mtume katajiwa kwa jumla na wako waliotajiwa kwa tafsiri kabisa kwamba kabla yako kulikuwa kuna Isa, kuna Ibrahim, kuna Nuhu, kuna Yahya na kadhalika. Kwa Allah anamwambia mtume, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wako mitume tumekutajia unawajua, na wako mitume hatukukutajia kabisa na wala huwajui. Madha nastafidi ya ikhwani wa ahbabi fillah? Tunastafidi kwa aya hii, irtah ayuha dai, tuliza nafsi yako ewe dai, hata wa in lam ya'rifuka nnas, hata kama watu hawakujui wewe, hawakutambui wewe, walam yudhkar bainahum ismuka, hawakutaja wewe, hasbuka anna Allah azza wa jal ya'rifuka fawqa sab'a samawat, inakutosha wewe kwamba Allah anakujua toka mbingu ya saba. Yatosha. La taj'al hammuka hubbu nasi lak, isiwe hima yako wewe katika ulimwengu huu kwamba watu wakupende wewe. La taj'al hubbuka nasi lak fannasu qulubuhum mutaqalliba, nyoyo za watu leo zinaweza kuamka hivi, kesho zikaamka hivi, kesho kutwa zikaamka hivi. Ndio sunna ya Allah juu ya hizi nyoyo. Ndio maana Mtume katufundisha dua, ya musarrif alqulub sarif qalbi ala ta'atika, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala ta'atika. Kwa wewe kama alim, wewe kama mwanachuoni, hima yako wewe vipi atakupenda Allah subhanahu wa ta'ala? Fa innahu in ahabbak ja'ala afidata nnasi tahwak, Allah akikupenda, subhanallah, hujaalia nyoyo za watu zikakupenda. Maradhuka alladhi la ya'lamuhu illa Allah, maradhi yako ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah, yale maradhi ambayo wewe unaumwa hakuna anaye isipokuwa Allah. Asema ij'alahu sadakatan khafiya wala ya'lamuhu illa Allah. Hebu zuia hata mkeo wakati mwingine asijue, rafiki yako asijue, jamaa yako asijue. Sema, ewe Mola wangu, haya maradhi ulionipa haya, Mola wangu najaalia iwe ni sadaka ya takhfifu kwako wewe, kunisamehe makosa yako. Waja wema waliotangulia walikuwa wanafunga saumu za sunna, mkewe ndani ya nyumba hajui. Sisi leo ukitoka tu saa 4, nini ya leo kali, yaani unataka mpaka watu wajue kwamba wewe umefunga. Unaharibu amali zako, unaharibu matendo yako, unaharibu kheri zako. Kwa nini ufike hivyo Muislamu? Wadhiqi fi sadrika, wasema hata zile dhiki katika nafsi yako. Mwanadamu tu katika ibtila, tu katika mitihani na misukosuko, ukiwa tajiri katika mtihani, ukiwa maskini katika, kwa hali zote tumeumbwa lazima tupewe mitihani. Vifua vyetu lazima vikutane na mikiki mikiki, misukosuko ya kadhalika. Ndo maisha yalivyo. Hata ile dhiki uliokuwa nayo, kaa pembeni, lete istighfari, astaghfirullah, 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 ili Allah akufanyie wepesi, aondoshe yale madhiki uliokuwa nayo. Lakini ile istighfari unaoitoa isisikiwe basi na watu wakasema fulani ulimi wake mashallah ratban fi dhikrillah. Wewe ulimi wako ufanye iwe siri ya istighfari baina yako na Mola wako. Hebu kaa alafu angalia natija ya Allah inakuwaje katika nafsi yako.
Thanks for watching. Like the video, share the video, subscribe the channel. Ndugu zangu, dada zangu Waislamu, nawasalimia nikimaliza hiyo video imeisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo video ni ya Sheikh wetu Hamza mwenyewe. Tafadhali Nakuletea ma short video na huyu Sheikh. Kitu naomba ufanye, like the video, share the video, subscribe the channel called Omosh TV. Omosh TV ni channel ambayo nakuletea mavideo ya Kiislamu, ambayo nakuletea audios ya Kiislamu, ambayo nakuletea teaching ya Kiislamu. Tafadhali, kitu nawaomba, share with your friend, share with your enemy, share with everyone, any Muslim, share with them. Tupate hiyo kitu, tupate hiyo mawaidha. Hii mawaidha inatakikana ufungue roho ya akili, ufungue macho ya akili, ufungue masikio ya akili, ili ndio ufahamu chochote inasemwa hapo. Tafadhali, let's reach the target. Target yetu ni 1K. Sasa hii tuko 164. Tafadhali do something, my brother and sister in Islam.